Shalom, shalom. Askofu Josephat Gwajima, nimekukumbuka na popote ulipo ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini hili ni jaribu limekuja kwako, lakini naamini kwamba Mungu anakulinda uko uliko. Mimi niseme kwamba katika shamba la Bwana tunakutegemea sana. Katika wale waitwao nguzo, na wewe ni miongoni mwa nguzo. Kwa hiyo nyumba yetu kama ilikuwa na nguzo nne, basi nguzo moja ya nne haipo. Na imani huko uliko uko salama. Nimependa tu nikusalimie na nikwambie kwamba nakuombea sana. Na hapa nilipo nipo eneo la maombi, ninakuombea kwa jina la Yesu kwamba hilo jaribu liishe na hatimaye uweze kurejea katika shamba la Bwana. Naomba niombe kwa ajili yako kama utajali, na huku ukimwamini Mungu kwamba yeye anaweza yote, anaweza kufanya majira yoyote. Ninajua siwezi kukufundisha, mimi ni mtu mdogo sana na unayajua yote hayo, lakini natamani niombe kwa ajili yako na Mungu atakutia nguvu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya Askofu Gwajima. Najua siwezi kujua mahali alipo, lakini hii video anaweza akaiona au akaifikishiwa. Ninakuomba Bwana, fanya wepesi kwa ajili yake, maana katika shamba lako nafasi uliyompa sasa inaota viwavi na miiba, kwa sababu hakuna kuisafisha. Ninakusihi Mungu wa milele, mbariki Askofu Gwajima uko aliko, arejee salama katika kazi yako. Nikimwombea pia mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mke wake warejee kwenye kazi uliowaitia. Nikiwaombea watumishi wote wote wanaopitia hadha, dhiki, wanaopita katika wakati mgumu ambao sasa hawawezi kusimama kwenye ibada, hawawezi kuendelea na ibada kwa sababu mbalimbali. Na waombea neema yako wafunike, wafanyie wepesi, milango ifunguke, waende wakapate nafasi ya kuendelea na kazi yako. Naondoa vitanza, vifungo vyote, nikifungua njia ili watu wako Bwana wafanye kazi yako vema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya maombi ya mchungaji wangu, mimi naamini, mimi ndo naamini, yaani mimi hapa ndo naamini, siku 30 kuanzia leo kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili ya huduma yako na watumishi wote ambao nimewaombea. Siku 30 kuanzia leo huduma zinaweza kurejea tena, milango itafunguka na huduma zitaendelea. Nawaombea Mungu awabariki na watunze, tuko pamoja. Amen. Shalom.